RayVanny ameshirikishwa na msanii kutokea huko nchini Zimbabwe kwenye wimbo unaoitwa Patati Patata. Msanii anaitwa Rocky, na kama ufahamu huyu ni msanii ambaye anafanya kazi chini ya record label ya kwake PASSION JAVA. PASSION JAVA huyu ni prophet ama nabii kutokea huko nchini Zimbabwe ambaye kama unakumbuka amekuwa mshikaji wa RayVanny kwa muda mrefu sana. Na hata siku RayVanny anazindua record label yake hapa Tanzania alikuwepo pia PASSION JAVA, ama alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuja kumpa support. Na imekuwa inaonekana hivyo toka muda mrefu sana, tangu mwaka jana RayVanny pia wamekutana naye mara kadhaa na mambo kama hayo. So pengine hii haijawa ngumu sana kwa RayVanny kuweza kufanya kazi na msanii huyu Rocky, kwa sababu tayari ana huo ushikaji na PASSION JAVA. Lakini ukiachana na RayVanny, Koffi Olomide kutokea nchini Kongo naye ameshiriki kwenye kazi hii. Hapa anaweza kusema ni kama godfather kwa sababu amewazidi hawa wote, ni kama watoto wake kimuziki. So naye ameweza kushiriki kwenye kazi hii ambayo imetoka ni video moja kwa moja na ipo kwenye YouTube channel ya kwake PASSION JAVA, anatumia PASSION JAVA Records. So kama hujaitazama, chukua time yako kwenda kuona hicho ambacho RayVanny amekifanya. Lakini pia hii ni baada ya kukutana na Koffi Olomide, lakini pia Rocky ambaye ndo mmiliki wa huu wimbo unaoitwa Patati Patata. Sifahamu inamaanisha nini, labda ni Zimbabwe ama ni lugha ya huko Zimbabwe, lakini kwa hiki ambacho wamekiimba humu ndani nikisikiliza kwenye verse ya RayVanny inaonekana ni wimbo fulani wa mapenzi tu, au sio? Wanazungumza masuala haya ya kimahusiano, mtoto mzuri ama warembo na vitu kama hivyo. So inaonekana kwamba vilugha ambavyo vimetumika humo pengine usivielewe, kwa sababu kwa mfano huyu Rocky anaimba cha kwao, kilugha chao. Koffi Olomide pia anachanganya, lakini RayVanny at least kidogo anaweza kukufanya ukaelewa wimbo huu unahusu nini. So ni wimbo fulani hivi mzuri, utacheza kidogo kwa sababu hata humu ndani wao pia wameonyesha hicho kitu kwa maana ya kucheza sana. Mbali na kwamba kuna hiyo message ya masuala haya ya kimapenzi, lakini pia kuna masuala ya kucheza. Kama unavyoelewa tena Koffi Olomide na muziki hii amekuwa ni mzuri sana. Asilimia kubwa nyimbo nyingi anazoshiriki ama kushirikishwa lazima utaenda kule ambako yeye anataka, na hicho kitu ambacho amekifanya humu ndani pia. Wakati ambapo anaingia kwenye verse yake wimbo kama unabadilika kidogo hivi, anawarudisha kule ambako yeye amezoea kufanya. Na hata mwanzoni pia unaona haijacheza mbali sana na nyimbo hizo. Kidogo kuna mchanganyiko wa muziki fulani vya Kikongo, Zimbabwe kidogo na Bongo Flava imeletwa hapa na RayVanny. So ni wimbo fulani mkali ambao unaweza ukachukua time yako kuusikiliza na kuifanya wiki yako ikawa amazing pia kwa kusikiliza aina nyingine mpya ama wimbo mwingine mpya kwenye playlist yako. Sasa ukiachana na wimbo huu Patati Patata, LavaLava na Bob Junior wametoa bonge la ngoma kiukweli. Ni mpongeze sana Bob Junior kwa sababu naweza kusema ameshiriki katika kazi nyingi sana za wasanii ambazo zimefanya vizuri sana. Na hata alivyokutana na LavaLava pia wametengeneza kitu kingine kizuri sana. Wimbo unaitwa Itetemeshe, bonge moja ya ngoma. Kama hujaisikiliza ngoma hii, ipo kwenye YouTube channel ya kwake LavaLava. Na nimependa pia beat namna ambavyo wameitengeneza, lakini pia Bob Junior ambaye amefungua verse, kuna namna fulani ambayo naweza kusema amebadilika kidogo, sio Bob Junior yule ambaye tumemzoea kwa maana ya style ya uimbaji na vitu vingine, lakini pia beat, miondoko yake na nini, kuna utofauti mkubwa sana ambao umeonekana humu ndani. So ni miongoni mwa ngoma kali ambazo pia naamini zinaweza zikaibless ama kuibariki na kuifanya wiki yako pengine ikawa amazing kwa kuisikiliza Itetemeshe kwenye playlist yako kutokea kwa Bob Junior na LavaLava. So wimbo huu upo kwenye YouTube channel ya kwake LavaLava, na sasa hivi ninavyozungumza una masaa 8 ukiwa na zaidi ya views 123,000. Anyway, pengine umezisikia moja kati ya hizi ngoma ama hujazisikia zote. Kama hujazisikia nenda kasikilize, alafu pengine utakuwa na la kuniambia hapa kwenye sehemu ya comments. Lakini kama umekwisha kuzisikia zote, Itetemeshe pamoja na Patati Patata, maybe una mengi ya kusema hapo kwenye sehemu ya comments. Kipi kimekuvutia? Niambie and then subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.